Mdogo kielimu, wananchi kutumia muda mrefu kufuata maji umbali mrefu wilayani Hanang umetajwa kuwa ni vikwazo vya kimaendeleo wilayani humo, hali inayohitaji nguvu ya ziada kukabiliana nayo. Tupate taarifa zaidi.
Haya yametolewa na Tobias Mwinyapa, mkuu wa wilaya Hanang, wakati wa kuzindua mradi wa maji uliotekelezwa na kampuni ya bia ya Serengeti katika kijiji cha Endasaga Bogichang, kata ya Gidababie, ambapo licha ya kukiri mwamko mdogo wa elimu kwa wananchi wilayani hapa, ameiambia Channel 10 kuwa wilaya yake inakabiliwa na tatizo kubwa la maji katika maeneo mbalimbali.
Linalosumbua sana ni huduma ya maji. Hapa tumepata hapa, lakini kuna maeneo mengi mengi tu, yani kila kona ukienda ni huduma ya maji. Kila kona utakapoenda ni huduma ya maji kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani ya binadamu na mahitaji ya mifugo, kwa sababu hao ni wafugaji. Kuna mambo mengi sana yanatakiwa yafanywe kwa ajili ya wilaya hii.
Na pia kusaidia jamii ya wakazi wa eneo hili ili waweze kuondokana na usumbufu wa upatikanaji wa maji safi na salama. Sisi kama kampuni ni furaha yetu, na tunafanya hivi kwa makusudi makubwa kwamba ni sera tulionayo ya kutoa msaada katika kuendeleza jamii katika sekta mbalimbali, hii ya utoaji wa maji salama ikiwa ni mojawapo.
Nao wakazi waishio ndani ya kata hii ya Gidababie katika vijiji vilivyopo jirani na ulipo mradi huu wa maji wanatoa kilio chao.
Kwa kweli nafikiri sisi hatutafaidika kwa sababu sisi ni kitongoji kingine ambayo tuko mbali sana na kijiji chetu kingine, hali ya maji sio nzuri, kwa hasa kijiji cha kitongoji cha Kidaga, kweli tunaathirika sana na jambo la maji, maana kwa mfano kama masika hivi huwa tunatumia maji mradi, unaona. Sasa kwa mfano kama sasa hivi yale maji ambayo yalikuwa kwenye vijana yameshakauka.
Mradi huu umegharimu zaidi ya milioni 81. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Naam, tupate mapumziko mafupi na baadaye tutaendelea na taarifa.